Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku hii ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, kama vile unavyojua, unavyoona, unavyosikia. Na hapa kabisa tunaenda kuingia ndani ya mada yetu ya asubuhi ya asubuhi, ambayo kabisa tunawaletea mada ambayo inasema eske kweli kufuatana na mazungumuzo tutapata suluhisho ama tunaenda zaraulika sasa ya hatari tena ya sana. Hii ndiyo mada yetu ambayo tutaendelea kuongelea kwa leo. Tunataka tujiulize eske hii mazungumuzo kuongea eske italeta suluhisho. Baadaye tujiulize kwenye upande wa vita mambo iko namna gani. Tujiulize kwenye upande wa rahia mmewaza nini. Hapa kabisa uendelee kutufuata ili kwamba nawe utupatie maono yako ama utupatie kile unachokiwaza. Na hapa kabisa tumeshukuru sana kabisa kuongea pamoja na watu tofauti kwa njia za simu, kuulizana eske mambo iko namna gani, tunawezaje kufanya kitu gani ya vile. Na yote kabisa ni Mungu tu ataendelea kutusaidia Wakongomani. Na Biblia inasema amtumainie mwanadamu alainiwe, si ni vile? Yaani amtumainie mwanadamu alainiwe, lakini anaheri mtu yule anayemtumainia Mungu, maana hata aibika kamwe. Ndio vile Biblia inasema ya kwamba ukimtumainia mwanadamu ni sherti ukutanane na kitu wanaita ukuta. Maana mwanadamu ni moga, mwanadamu ni mpenda yake, anajipenda mwenyewe. Mwanadamu anapenda nyumba zake kuliko nyumba za wengine. Yaani ni kusema unaona watajiri kama kuna moga wa kwanza kudunia ni mzungu na mtajiri. Hawa watu wawili ndio wa moga wa kwanza kudunia na ndio wabaya zaidi kudunia. Unaona mtu ambaye anakuwa maskini ama wakadiri hakwake na boga, hakwake na boga sababu yeye anazoea maisha ya tabu. Maskini analala munyumba ya udongo yenye kutoboka, yenye uchafu, yenye mabaya, na anaamini kukula limoya kusiku wala na asikule. Yeye anaamini kama vile vinakuwaka. Anajua kama anytime, wakati yoyote ile anaweza akafariki hata kama hakugonjwa. Yaani maisha yake ya maskini inakuwa chini ya kifo. Na amezaliwa vile, amekomala vile, na anazeeka vile, yeye anajua ile. Ila Mungu anaendelea kumpatia neema ya kuishi. Hata maombi ya maskini ndani ya kanisa inakuwa ni maombi ya kusema Mungu nipatie protection, Mungu nipatie protection, Mungu nipatie protection. Nipatie chakula ya kula, nipatie mavazi ya kuvala. Ile ndio maombi ya maskini ama yule ambaye anakuwa chini ya maisha. Tajiri anapokuwa anakuwa na boga ya kufa. Na anapokuwa na boga ya kufa, yeye yani hata panye kipita ni kwa jina la Yesu. Yani yeye ni tajiri, apendi mali yake, anaangalia mali yote ndaiacha, anaangalia batoto bazuri ndabaacha, anaangalia, yani yeye kazi yake ni kuangalia vile vizuri alivyokuwa navyo, na anajiuliza ataviacha namna gani. Huko naona tofauti ya watu. Na mzungu yeye ni moga sana kufuatana na utajiri wa nchi yake, hawezi akataka kwake kukue vita, lakini anapenda kwa ule maskini njo kukue vita. Hapa ni kitu moja kubwa sana.
Ambao ninataka kuzungumzia kwa mfano huu ambao nimeuleta. Kongo ni tajiri wa udongo, lakini si tajiri kwa mafikiri, si tajiri kwa roho. Sisi tumekomala, tunajua kama kufa ni kama kawaida, mtu anaweza kufa wakati yoyote ile. Tunajua kama kukula ni limoya, tunaweza kula hata limoya wala na tusikule. Kuko watu wanamalizaka hata 2 jours biko mafungo bila maombi. Kupata nguo, tunazo manguo hapa za zile baneta nguo za goa ama nguo za chagua ama nguo za vieti. Kwenda uza unauzake ni nguo ya 100 francs, ya 1000 francs, ya 500 francs, aujue nguo ya magazi inauzaka ngapi. Yani unakutana sisi tuna udongo wa utajiri, tuna maji, milima na mabonde, tuna kila kitu kenye kinaweza kutusaidia shi tukule, tukunywe, tuishi na shi maisha kama ya ule tajiri, maisha ya kujua kama siwezi nikafe, nitapiganisha kifo mungambo yote, lakini niwe tu. Unanisikia? Sababu tajiri akisikia lisasi yani yeye sasa aendake chini ya kitanda tu, anachimba shimu, anaenda chini ya shimu. Ule ni tajiri. Lakini maskini akisikia lisasi, yeye sasa anatoka nje, anaenda angalia kwenye ile lisasi iko. Jua na watu kama atakufa tu. Tajiri yeye anaruka ndege anaenda. Ndio maana uliona watajiri wa Bukavu wanasema msifikishe masasi hapa kwetu. Mwende umo mko mnatua, mnakuwa natua polepole, lakini tusisikie vita. Tusisikie vita hapa kwetu. Juu ya nini? Boga ya biabo. Chigashama anasikia boga ya utajiri wake, Mama Chingazi anasikia boga ya vitu yake, Vani anasikia boga ya vitu yake. Donc unakutana ile boga, ile boga, ile boga. Sasa adui wa maisha naye ile boga naipendaka. Anapenda boga juu aitilize kufaida yake mwenyewe. Hapa M23 ilifurahia boga ya watu ya Bukavu juu iba manipule, ibatie sasa mokile kitu ya kusema acha sasa ni ba esclavier, donc bakuwe sasa ba vrai esclave kupitia kinywa yangu tu. Donc sitapiga fimbo maraba, ndatia kinywa tu na bote batakuwa na mabolongo na se. Unaona kama deja tunakuwa balukichwa, tunakuwa batu benye hatuna akili kabla tunasoma. Usizaniase kuendesha gari njo kuwa na akili, usizaniase kuvala koti njo kuwa na akili, usizaniase kutia kravate ya mzuri njo kuwa na akili. Kuwa na akili ni kujua kutengeneza yale unayokuwa nayo na kuipatia valere mbele ya batu. Kitu ya kwanza, sisi Wakongomani tuko na kinywa lakini hatuna nguvu, tuko faible devant le monde. Ile mnabambia ni kweli, nikibambia vile sijajitukana, na ninasema sisi Wakongomani, yani na mimi niko ndani, tuko na kinywa mais nous avons une faiblesse devant le monde. Faiblesse yenye tuko nayo mbele ya dunia, hatuna decision yenye iko ferme. Kama tunasema tunajiangaje mwa hii problème, na ikuwe problème yenye tunajiangaje ako bila kurudi nyuma, hata nani akuye, juu tuko kwetu, tuko plus recherche kudunia, shi njo banatafuta. Unajua mwanamke mwenye banatafuta na kwaka na fiere, iko na fiere kudunia juu banamtafuta. Lakini sasa shie tuko sa mwanamke kahaba mwenye banapatiaka sanfra anapalula migulu yake. Ndio vile tuko banakupatia nefiske 100 francs, 100 francs congolais, 100 francs congolais, unafungula migulu. Me mwanamke anayejijua wakiana, anayejijua anafungaka migulu yake, banampatia 100 dolari mpaka watafikisha 10 dolari na nyumba banaitosha juu alifunga migulu yake.
Mtanisikia baadaye. Ni mimi Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe. Alafu unakutana sisi tuna utajiri wa udongo, lakini hatuna utajiri wa akili. Na hapa tungelikuwa omwe, tungelikosa utajiri wa udongo, metuwe na utajiri wa akili. Hapa tungelikuwa na utajiri wa akili, hatungelitika kula rushwa, kuwa wasaliti wa nchi na pana nchi yetu, maana hatuna ingine yenye tutenda. Acha nikwambie tangazo. Tanzania inakatala kupokea ba réfugiés congolais juu banasema seme bale ba réfugiés congolais banakuya baisha saliti nchi yao, kisha banakuya sasa kukimbilia kwabo na baliacha nchi yao iko matata. Burundi inakatala kupokea banaume ya Kongo, banasema baende bapiganie nchi yao. Uganda hatuyasikia na wengine me kule kwanza tulishasikia. Sasa niambie, unachekwa namna gani we mwanaume? Sasa leo mwanaume wa kwanza tuko naye anakubali kuongea pamoja na adui wetu, anaenda kumpigia magoti, samani, anaenda kumpigia magoti baongee. Ile ni ujinga ama ile ni akili ama ile ni nini? Yani unangoya kwanza batu bakufe, joni aungiongeaka nabo bangali Bunagana. Pale Bunagana pale njo alipashaka anza anafanya mazungumuzo nabo, anabambia okay, hakuna avance, musi avance, tuongee kwanza tuyue eske réellement problème yenu ni nini kule Bunagana. Me banakamata Bukavu, Goma na biko banaenda natembea fasi ingine, banapenda bakamate ni juu tu tuko na batoto bengine benye abo akosake mtoto mwenye atakupigania kudunia. Oh, bazalendo wetu we, Mungu awabariki sana. Unaona kuko batoto bana ferme avance ya ule adui, kisha sasa pale unaenda basaliti, eh? Ay, ay, ay. Hii ni usaliti kwangu mimi. Président Fatshi Béton, notre président de la République démocratique du Congo, biro yake imekubali kuongea na wa M23 kupitia Angola, João Lourenço uko Luanda. Bamekubali kabisa, bamesema ewane, tutaongea na nani. Lakini wamoja wa gouvernement sa vile Jean-Pierre Bemba na wengine wanakatala ile mazungumuzo. Hapa tunakuwa mmachanganyikio. Jana magharibi kulipita tangazo magharibi aseme gouvernement inakatala takataka kuongea na waadili. Okay, ni mzuri, lakini Rwanda na Luanda huko ngambo ya Angola na Rwanda Kigali, wanasema gouvernement ya Kongo imekubali mazungumuzo na wanapiga mikono, wanasema ya kwamba wanafurahia kwamba Kongo imekubali mazungumuzo na M23 direct, na wameenda mumawazo yale yale ambayo walikuwa wanalomba kwamba wao waende ndani. Sasa Rwanda hayo haikuenda mumawazo yenye shie tulikuwa nalomba na shie baende ndani. Unaona kama wao tu ndio wanaendelea kuwa washindi na sisi tuko tuna kinywa ya kusema tunabapiga diplomasi juu bazungu banafunga. Ile ni politiki yenye kuyulu sana. Mzungu juu alifunga, anafunga misaada ku Rwanda, anafungaka kwa kinywa, kwa matendo anaendelea kutenda. Ile kutangaza kwa kinywa ni kutangaza juu shie bakongomani tunapendaka bitu vyenye bina vimba. Tunapendaka kifarine kenye kikwa Moreville. Tunadhania kama farine inakuwa ya mingi, kumbe ni kuvimba ile. Ile ni kuvimba. Alors unakutana mtu ni bosto lakini kamwembamba kapata hapo hivi kanampiga. Tuko na angalia ma helicoptere tuko nazo. Angalia pale ku screen na yako. Tuko na ma helicoptere za nguvu za vita. Lakini koma tu batu benye bafika hata ku 2000 personnes Banaweza piga kikongo kyote kyapata hapa. Kisha Kinshasa tunaonaga kila siku basoda na basoda na basoda mubarabara biko nafanya nini? Marche. Aseme banakionesha sasa gisi biko. Lakini unaona hii njo bufarceur yenye tuko nayo kudunia. Kama unaya bufarceur yenye dunia iko inatuchekea, maana inatuzarau, maana tushazogopa hata na kupita muma nchi zingine za watu. Yaani uko natoka hapo nenda Tanzania bana kucheka, maana bana kuzarau mubaya sana. Unatoka Tanzania unaenda Dubai, sasa ndio bale balibane biko wanacheka ba Congolais, donc wanaonyesha kama hatuko kitu kudunia. C'est comme si Congo yote haina mo mwanaume, Congo yote haina mo mtu wa akili. Mimi nawazia hata na diplôme ya bakongomani batakuwa wanaichana kudunia. Ile mimi nawaambia ni kweli. Peut-être na diplôme yenu kule kwenye muko munaenda kule tu batakuwa nazichana juu hazina maana, hazina français yayo tu tushameza français kwa shinjo ba France ba Faransa. Omoshie France itusaidie kitu, tunavala lujina lwao lwa français kukinywa, mais France hakuna kitu inatusaidia. Muhimu maongezi yote France ilipasha kuwa nasema ah, bale watu wanatumia français yetu et c'est comme si nabo ni bandugu yetu, acha tuwasemee, mais hao ndio banatuangusha. Dolare shi tunatumikishaka franga ya Ameriki, donc shi na ba Ameriki tunatumikisha to moya. Ameriki ilipasha kutusaidia sana tena juu tunapandisha monnaie hapo kudunia, chinjo tunaipandisha. Ukienda za chumvi wanakwambia ni 1 dollar ni 0.5. So unajua kama ile 0.5 inakuwaka mkongo wala nini, unakutana dolare tunaipatia valeur sana, mais hapo ndio wanatuangusha na shi tuko napandisha monnaie hapo. Sasa shi tuko na faida gani kudunia? President Fatshi Béton, gouvernement yote mutuambie shi population tulibafanyaka nini? Shi population ya Congo ya Est surtout tulibafanyaka nini juu tukwe sacrifice ya dunia yote nzima, hata tufikie kiwango cha kuchekwa? Ujulize pale kwenye Fally Ipupa atakuwa na nyonga kiuno, mais banamwambia uko fou unanyonga mekwenu vita. Imi nawazia hata ba musicien congolais leo ba JB Mpiana, ba Koffi Olomide, sizani kama wanaweza enda piga concert Paris, sizani kama wanaweza enda mu Zénith sai tuko tunaongea hapa bapige na biko na roho moya. Tu vois que muko muna injurier, muna tukanisha inchi, muna tukanisha nchi yetu. Mpaka pale kwenye polisi wa Rwanda anapigisha komando wa Kongo magoti na anamwambia tia mikono yulo. Bandugu yangu, Polisi wa Rwanda anapigisha magoti, si muliviona hapa, anapigisha magoti generale wa Kongo. Nyie venye mnakuwa hapa na matelefone 10 kumikono, ushekala seme je suis général, je suis général. Toka kule na général. Siku mimi ndasikiaka seme vous êtes général, ndakumwangiaka acide mwele kinywa. Mais koma tu uko général na matelefone 20 ushatia mask, be banakuchunga bikosa marobo nyumako, mais ni faible. Ujiulize bibitu, ujiulize bibitu, koma tu aetu ibi vitu vinaweza fikia hivi. Asante ndugu yangu, utupatie maono yako na we. Eske hii vita itaisha kwa ile mazungumzo inaenda kule Luanda? Kama ikikuwa na kama haiko, tutafanya nini juu tupate amani? Bazalendo, mie wazo yangu ni hii, kama mtaipinga muipinge. Mi naleta wazo, ni wazo yangu. Naona kwenye uwanja wa vita muna bloquer kabisa adui mzuri sana hapa Nyangezi, muna mubloquer na mafasi zingine, ingawa kuko mafasi zenye alikamata, mais muko munajikaza kwanza kupigana na munajikaza kupigania nchi yenu, ni mzuri sana. Lakini mi nilikuwa na wazo hivi, kwa ile masasi kidogo mko naye, mujitoe tena zaidi de plus, mujitoe, mumpige adui mko mnamnyang'anya na masasi. FARDC muipige, M23 muipige na mubanyanganye stock yenye biko nayo, comme ça tugomboe Bukavu, tugomboe na Goma, tutie sasa hako bazalendo benye bataongoza ile fasi mbili, gouvernement na shi ikie tutafute. Ile ndio wazo yangu. Wewe unawaza namna gani? Asante.